Alinivamia mtu kulingana na ile hali ya kunikuta na yule mwanamke wake. Kulia sikio la kulia ndo hili alimenikata hivi, pia sikio la kushoto ndo hili. Pia katika zile harakati, kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa na pia ni mnyanyua vyuma, alikuwa amenikalia chini muda mrefu, pumzi ikawa inaisha, nimelegea. Akachukua kisu na kuendelea kuingiza katika sikio, kaja na sikio hili. Basi kwa uwezo tu wa Mungu nikapata nguvu ya kumsukuma, na baada ya kumsukuma basi nikasimama na kukimbilia tena mjini.
Kuna msemo unasema mke wa mtu ni sumu. Na je, hata kukutana naye kwa lengo la kumsaidia pia ni sumu? Leo tumekutana na kijana Ibrahimu Fadhili, mkazi wa Babati, ambaye amekatwa masikio yake baada ya kukutwa na mke wa mtu majira ya usiku sehemu fulani. Kwa upande wangu sina mengi ya kuongea. Ni vyema nikuchukue moja kwa moja ukamsikilize mwenyewe kwa masikio yako kwa kile kilichomkuta. Karibu umsikilize.
Kwa majina naitwa Ibrahim Fadhili, ni mzaliwa wa Magugu, ni mtoto wa kwanza kwa upande wa mama, pia kwa upande wa baba. Naishi katika hiki kijiji cha Magugu, kitongoji cha Majengo A, mtaa wa Mikiroi. Jumla ya maisha ninayeishi ni upatikanikaji tu wa riziki kwa shughuli ndogo ndogo za kila siku zinazojitokeza katika mikononi mwa watu au majumbani mwa watu. Hizo ndizo zinazonifanya niendelee kupata riziki na kuishi katika mazingira ya kila siku katika kupata mahitaji.
Na familia?
Familia na ndoa changa na mtoto mmoja ambaye ana mwaka na miezi miwili. Hivyo ndo nimeanzisha familia, sina mwingine au sina wengine zaidi ya huyo.
Oh. Na elimu yako?
Elimu yangu nimesoma shule ya msingi pamoja na sekondari. Baada ya kuhitimu sekondari na matokeo kutoka hafifu kwa kwenda form 5 na vyuo vingine, ikabidi nichague nielekee chuo cha ufundi. Baada ya kujitahidi mwenyewe kulima katika baadhi ya mashamba yaliyoachwa na marehemu baba, ndio akasababisha niende shamba, niende shule. Baada ya kutoka shule, basi nikakuta utaratibu umebadilika mkubwa sana katika mashamba yale ambayo alikuwa ananiendeleza. Hata nyumba mnayoona hii ninaishi nimejenga kwa ajili ya kilimo cha mpunga katika shamba la baba. Baada ya kutoka shule 2015 kuta katika mashamba mwekezaji ameingilia, basi yako kwenye mgogoro mpaka muda huu. Sina shughuli nyingine zaidi ya kilimo, sina zaidi ya kulima mboga mboga nyumbani, pia na kutafuta riziki vijiweni huko.
Pole sana. Pole sana. Na mama yuko wapi?
Mama yupo, pia aliolewa na mwanaume mwingine, kwa hiyo ana maisha yake na mimi na maisha yangu, japo tunatembeleana katika haki. Miongoni mwa haki za mtoto kumjulia mzazi wake hali, pia kujua kile anachokihitajia.
Kweli.
Kwa hiyo mawasiliano na mama yako vizuri, pia na jamii kwa ujumla mawasiliano yako vizuri.
Sasa tungeenda direct kwenye hili swala ambalo linakusumbua mpaka sasa hivi la issue ambayo ilikukuta. Yaani ungeanza kutuelezea ilikuwaje mwanzo na mpaka sasa hivi imefikia wapi, ili watu ambao wanakutazama sasa wajue wapi wanaweza wakaanzia. Yaani situation nzima ilivyotokea.
Okay. Kutokana na tukio hili ambalo mliona kwenye mwili wangu, lilitokea mnamo mwezi wa pili tarehe 14 majira ya saa 1:15 mwaka jana. Hivyo alinivamia mtu kulingana na ile hali ya kunikuta na yule mwanamke wake, na hali yule mwanamke alikuwa ni mwanafunzi. Alimaliza form 4 akafaulu vizuri. Kikubwa alichokuwa nakitaka kwangu ni ushauri namna ya kuingia kurudi shule baada ya kubebeshwa ujauzito na kujifungua. Hivyo nikawa nimeshauriana naye kwa huku nyuma kabla ya kukutana siku hiyo, nikamwambia bana, kuna kipindi ambacho kinaendeshwa na Humphrey Polepole, kiko katika Channel 10, huwa kinapatikana kila Jumamosi, huwa anasikiliza kero mbalimbali za ardhi, za elimu na kila mtu. Nikamwambia tukae tuangalie namna ya kujenga ili upate kurudi shule, huenda akawa ni msaada kwako. Basi siku hiyo ambayo ilikuwa inaelekea ni Jumamosi, Naye ili nimpe namba za Humphrey Polepole.
Kweli.
Kwake alikuwa hana TV, ila kipindi nilimjulisha kinaanza muda wa saa 3. Kutana naye ili nimpe namba za Humphrey Polepole, ikiwa tumesimama yeye mwenyewe pembeni tu akaniambia naogopa yule mtu wangu asinikute wala asijue kama narudi shule. Tukasogea pembeni ya fensi ambazo huwa ni minyaa, tunatumia minyaa kwa ajili ya kuweka uzio wa viwanja au mashamba. Tukawa tumesimama pembeni, wakati natafuta simu, natoa simu natafuta namba, nimpe namba za Humphrey Polepole katika kipindi. Basi akatokea yule mtu aliyekuwa anaishi naye ambaye anaitwa Daudi, akanivamia, akanipiga jicho. Kwa wakati wa kwanza ilikuwa jicho limevimba, mwili mzima umevimba kwa sababu alinipiga, jicho likawa limevimba, akawa ameninyongea chini na kutoa kisu na kukata sikio la kulia na kukata sikio la kushoto kama mlivyoona kiasi hicho.
Hebu tuonyeshe sasa tuweze kuona.
Na kule sikio la kulia ndo hili alilonikata hivi, pia sikio la kushoto ndo hili. Pia katika zile harakati, kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa na pia ni mnyanyua vyuma, alikuwa amenikalia chini muda mrefu, pumzi ikawa inaisha, nimelegea, akachukua kisu na kuendelea kuingiza katika sikio, kaja na sikio hili. Basi kwa uwezo tu wa Mungu nikapata nguvu ya kumsukuma, na baada ya kumsukuma basi nikasimama na kukimbilia tena mjini. Sikukimbilia nyumbani japo palikuwa ni karibu, lakini akili tu ilikuja kukimbilia mjini, hivyo nikakimbia. Taratibu zilizoendelea basi tukafika kituoni, tukaandikisha, wakasema watamtafuta. Kweli hawakumtafuta mpaka muda huu ninavyoongea na mtu yupo, ila katika zile harakati na mimi kuhangaika kumtafuta mtuhumiwa, basi ilifika kipindi nimefika katika mazingira ya kituo cha usalama, nikakutana na kipigo cha askari, basi kanipiga, ikabidi ifike mahali kulingana na uwezo wa kutokutambua elimu za kisheria, uwezo wa kuwa na nguvu ya kwenda kuwaona wakubwa zaidi katika uwezo wa kifedha na uwezo wa kielimu, ikabidi niridhike, nimwachie tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu. Kwa hiyo ndio situation ambayo nilikuwa naye mpaka sasa hivi, na yule bwana tunaishi naye katika haya mazingira. Hivyo katika mazingira mengine ambayo napitia ni magumu, ni kuishi kwa wasiwasi kulingana na adui nilionaye hakuchukuliwa sheria yoyote, alafu bado naishi naye katika haya mazingira ya mji huu tulionao katika kijiji hichi. Hivyo inanipa wasiwasi kila wakati, hata muda wa kuwahi, yani muda wa kuchelewa nyumbani kama ninaye kazi, inanibidi niache kazi ili niwahi nyumbani kwa ajili ya kiusalama zaidi.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni mtu wa kilimo, pia ni mtu wa kukaa kijiweni.
Na tetesi tunazosikia kwamba yeye yupo.
Tetesi ninazosikia yupo, na watu wananiambia ni watu ambao ni marafiki zake, pia ni watu ambao ni katika kabila lake, pia ni watu ambao pia naishi nao katika jamii. Kwa hiyo ndo wananipa habari hizo.
Huyo mke wake wewe ulikuwa unajuana naye vipi?
Mke wake nimeanza kujuana naye tangia yuko shule ya msingi. Kulingana na kazi ya kwanza nilikuwa nikifanya ni hizi pawatila, kienda kulima katika kijiji chao cha jirani, kupukuchua mahindi, kupukuchua mtama na mazao kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kijijini kwao pale nakutana naye, alikuwa ni bado mdogo mdogo kukua. Kwa hiyo nimeanza kumfahamia kule. Kiachana na hivyo, nimeoa kijijini kwao, ambaye mke wangu huyu ni jirani na pale kwao. Kwa hiyo kumfahamu zaidi ikawa ndo, yani tuseme kumekolea kumfahamu pia na kuwa na mazoea naye kumezidi. Hivyo ndivyo nilivyomfahamu yule dada.
Na mlikuwa mnawasiliana tu muda mrefu?
Mawasiliano muda mrefu tulikuwa hatuna. Kabla ya tukio tuliwasiliana naye ndani ya wiki 2 baada ya kuhamia hapa mtaa huu, kuja na huyo mtu anaishi naye. Basi kulingana na kule kufahamiana yeye na mke wangu na mimi kufahamiana muda mrefu, ndo mawasiliano yakaanza. Na mawasiliano hayakuvuka wiki 2 mpaka kupata tatizo hili.
Yeye alichokuwa akihitaji sana sana ni nini?
Alichokuwa akihitaji sana sana ni ushauri namna ya kurudi shule, kwa sababu matokeo yake ya form 4 yalitoka vizuri. Alichokuwa anahitaji kutoka kwangu ni ushauri wa kutoka shule. Ndio ile hali ya kupelekea basi tumpigie Humphrey Polepole ukiwa na muda wako mueleze, huenda katika kile kipindi akawa ni sababu ya wewe kuendelea na shule. Kwa kweli sijajua mahali alipo kulingana na hizi changamoto na yeye kuambiwa ambiwa utachukuliwa mikono katika mikono ya sheria, utakaa ndani hivi na hivi, ikabidi aondoke. Kwa hiyo sijui mahali alipo wala sina mawasiliano.
Na wala hauna mawasiliano naye. Na baada hilo tukio mliwasiliana?
Tuliwasiliana naye mara moja ile siku tukio limenipata palipokucha, basi tuliwasiliana naye kwa kunijulia hali, hakukuwa tena mawasiliano mpaka muda huu.
Sasa watu wanahitaji kufahamu ni kwa nini yeye mwenyewe alikuwa anamhofia mume wake.
Yeye mwenyewe pia alikuwa anamhofia huyo mtu anaishi na sio mwenye ndoa hamna.
Alikuwa hana ndoa.
Alikuwa hawana ndoa.
Lakini alikuwa na mtoto.
Alikuwa na mtoto.
Na ndio sababu iliyopelekea yeye kupanga muda wa kukutana au ilikuwaje?
Yaani sababu mwanaume alikuwa hataki arudi shule. Alikuwa anataka kuendelea kuishi na yeye alikuwa anataka arudi shule. Kulingana na maisha alivyokuwa magumu bila elimu, usukumi kitu katika maisha. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuficha ficha ili yule mtu asijue kwamba ana nia kurudi shule.
Oh, okay. Na baada hiyo kesi yeye alikutana na wazee walikuwa wanamwambiaje au askari walichokuwa wakiongea naye sana sana huyo mtoto wa kike?
Hakuhojiwa na maaskari wala hakufanywa chochote. Baada ya tukio lile, yeye alikimbilia vijiji vya mbali kidogo na hapa, akarudi. Baada ya kurudi ndio ile kuambiwa na watu katika familia yake au katika watu katika jamii kwamba utachukuliwa mkono mkali wa sheria kulingana na wewe uko miongoni mwa kusababisha matatizo haya. Kwa hivyo ndo akachukua jukumu la kukimbia. Kwa hiyo sijui alipokimbilia.
Na kesi imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kesi hamna kesi. Yaani kwa mpaka ninavyoongea hivi tulienda tu kushtaki kwamba tuseme kesi imefunguliwa, lakini haijawahi kuendeshwa kesi hata mara moja. Wala mkuu wa kituo kuniuliza kwamba inaendeleaje, zaidi ya mimi tu kumuomba mkuu wa kituo kwamba nikimuona yule bwana nitakujulisha. Baada ya kupata ile tukio la kupigwa na yule askari, kuongea pale kiubinadamu, basi nikamwambia nikipata taarifa alipo nitakujulisha. Kwa kumbukumbu alikuwa yuko peke yake, lakini kulingana na jamii inayoishi alikuwa anasema hawako peke yake. Mimi nilimshuhudia yeye kama yeye na nikamfahamu, lakini kulingana na jamii iliyotuzunguka wote ikadai kwamba walikuwa ni zaidi ya watu zaidi ya watu mmoja, yani walikuwa wako wanne. Na baadhi ya maelezo ya watu wakasema laiti ungekimbilia nyumbani kwako, ina maana wangelikufanya vibaya, wangekuuawia njiani. Kwa hiyo ulikimbilia kule, japo walikuwa pana umbali, ndio ilikuwa salama yako kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo wao walikuwa wamepanga kukuua kabisa.
Walikuwa wamepanga kuniua, na hata wakati tunaparangana lengo lake kubwa ilikuwa ni kuniua. Asante.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia kutokana na majeraha ambayo amekuachia, yale ambayo amekuachia?
Changamoto ya kwanza kabisa, changamoto ya kwanza ni muonekano, kwamba umetoka kwenye muonekano huu umeingia kwenye muonekano huu. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, sauti zilizokuwa kali, upepo uliokuwa mkali. Nikiwa nimetoa kofia kama hivi, nikitoa kofia basi upepo unakuwa mkali, unaumiza. Na pia changamoto nyingine ni kupata yale matibabu ya kuingia, ya kuangalia sikio lilipata athari gani baada ya kisu kuingia huko. Hapo madaktari wa hapa walijitahidi kwa vipimo vyao tuseme vya asili vya kupima sauti, unasikiaje, unaonaje ndani ya miezi mitatu mfululizo. So wakanipa tu majibu, uko vizuri katika kusikia, uko vizuri katika nini. Kwa hiyo ndo changamoto nyingine ninayopitia pia ni kuingia katika zile nyumba za kiserikali katika mahitaji. Mfano unaingia mahakamani, mfano unaingia TANESCO, mfano unaingia katika ile bili ya maji, unaonekana vile muhuni fulani kwa sababu umevaa hivi. Pia changamoto nyingine kuingia katika msikiti wakati wa kuswali. Ukiingia umevaa hivi kofia, wengi wanakuona kama vile muhuni, hata kama ni mtu wa kufanya ibada. Kwa hiyo inafika mahali mtu unaambiwa vua kofia. Sasa mpaka uvue kofia ndo mtu anaona changamoto yako akwambia bana samahani, sikujua kama ni hivi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, hazina idadi, kwa sababu kila unavyozidi kuendelea kuingia katika mambo mengine ndo unaona changamoto, lakini kwa nilizoziona ni hizo. Ukiingia kwenye majengo ya serikali kwa hali kama hii unatakiwa uvue kofia kwa sababu una muonekano wa kihuni.
Pole sana. Utofauti wa kwako ukiachilia muonekano na hizo sehemu ambazo unaingia kunakuwa na changamoto kama hizo, utofauti wa kwako kwenye kujitafutia kipato sasa hivi uko vipi?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu ile simu ya kwanza ambayo nilikuwa nikiitumia yule bwana alininyang'anya. Na ile simu tuseme ndio ilikuwa imeshakuza jina la ufundi kwa ile namba. Kwa wengi sana wamenitafuta kwa ile namba, sasa hivi anapokea ni mtu mwingine aliyoko Dar. Kwa hiyo changamoto kwamba ni ule kupoteza wateja wale waliokuwa wananipa kazi kila siku. Changamoto pia upatikanaji wa riziki unakuwa ni Ni mgumu kulingana na ile rasilimali ya kwanza niliyoitengeneza tangia awali. Alafu pia katika upatikanaji wa riziki, changamoto nyingine kusimama muda mrefu juani. Jasho linavovuja huwa linaingia masikioni. Na pia nikivua kofia katika shamba au katika nini, unakuta upepo ule unaniumiza. Kwa hiyo unakuta changamoto napata kubwa mno katika hizo hali za utafutaji.
Okay, do. Pole sana.
Shukuru sana.
Sasa kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wanahitaji kusikia ni vitu gani ambavyo ungependa usaidiwe vya kwanza kabisa.
Vitu ambavyo ningependa nisaidiwe vya kwanza kabisa kabisa kabisa, kwa yoyote ambaye atakuwa na uwezo au wowote atakayekuwa na uwezo katika watu wa kunisaidia hali ya kupata sikio bandia nikavaa ili niepukane na hii hadha. Pia kwa watu ambao wanajua sheria, kwa sababu watu wengi katika Afrika au katika Tanzania sheria tunaijua ile ya asili tu, kuzaliwa kiubinadamu ambaye Mungu katuwekea, ndio hiyo tunaijua, lakini kisheria zaidi hatujui wengi katika, hata mimi sijui. Kwa hiyo kwa wale wana sheria wenye kujua sheria, atakayekuwa na uwezo wa kuniongoza niongoke katika hii hali, tukaenda labda tukamtafuta mtu tukamshtaki, tukasumbuana na kituo cha polisi mpaka ukamtafuta mtu wamkamate, pia nitashukuru. Pia changamoto nyingine kwa serikali naiomba, kulingana na rasilimali kubwa ambayo ilikuwa naitegemea na ndio ilikuwa nimeachiwa na marehemu baba, mashamba, mwekezaji ameyaingilia sehemu kubwa, na so tuseme sio shamba letu tu peke yake, ni mashamba ya watu wengi. Kwa hiyo tunapata changamoto, sina kazi, muda mwingi nakuwa ni wa nyumbani, kwa sababu rasilimali ardhi ambaye ndo mama wa maendeleo ya kila mwanadamu ndio hiyo mwekezaji kachukua rasilimali hiyo, ndio nilikuwa tunaitegemea kuanzia baba mpaka mimi hapa nilikuwa nimeilima. Kwa hiyo kulingana na hiyo changamoto, pia serikali ilikuwa naomba iangalie kupitia hili, ijue kwamba kuna changamoto pia tunaye wengi katika sisi, kwamba zile rasilimali zinazotuingizia riziki ndio hizo tunanyang'anywa.
Na watu wanaongea vipi kuhusu hilo tukio, watu ambao wanazunguka hapa mtaani?
Watu wanaozunguka mtaani kulingana na tabia ya yule mtu au na tabia ya kwao, watanuia radhi au watanisamea, kwa sababu tunazungumza jamu ya watu aliyokuwa si vizuri, ila kwa yeye kama yeye na familia yao inavyojulikana ni watu wa matukio. Nizungumze wazi kwa sababu umauti uko muda wote. Umeshafanya matukio makubwa ya kumtoa mtu jicho, la kuua mtu na vituko vingi, sio kwangu tu. Mimi tuseme mimi ni wa mwisho mwisho kulingana na hali hii. Kwa hiyo wale wanajulikana kwamba ni watu wenye nguvu katika hali zote, katika kiserikali wao wana uwezo wa kuhonga, katika nini wao wanasema elimu za wazee waliotutangulia. Itabidi nipunguze ukali wa maneno. Elimu za wazee walizotutangulia, wao pia wana uwezo katika nini tena kingine, wenyewe wana uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha, pia wana uwezo huo, pia wanajua kesi, wana uwezo huo. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo naipata katika hao watu.
Baada ya hayo yote tuliyoweza kuyajadili, tulimuuliza kama ana neno lolote la kuongea kwa watu wanaomtazama.
Neno lolote la kuongea kwa watu wanaonitizama, kwamba wengine wanakuwa ni wenye kukashfu kwamba tukio mtu likupata, wengine wana comment juu ya maneno machafu. Pia hilo kwamba kila mtu aangalie tu ndani ya moyo wake, alafu pia atathmini juu ya yale atakayetoa katika rai zake, kwamba inamgusaje mtu, je inamfariji? Inamgusaje mtu, je inamuumiza? Ikiwa kama unatoa maoni yanamuumiza mtu, basi usitoe maoni ya namna hiyo. Hata kama mtu una makosa, basi yawe maneno ni yenye kufariji. Hata kama una chochote, lakini maneno yenye kufariji pia yanakujenga wewe, unajiona ni mtu wa kawaida, unajiona katika binadamu miongoni mwa wanadamu.
Na pia tulimuuliza namna alivyokutana na mke wake na jinsi walivyoanzisha mahusiano.
Mke wangu nimekutana naye 2018 katika mazingira haya hizi za kusaidiana katika kilimo. Nimekutana naye basi baada ya kumaliza na yeye shule, kulingana na changamoto za kutokuendelea na masomo, ugumu wa maisha nyumbani, changamoto nazo hizo, basi kafika tu mahali tuelewane, tukaelewana, kaongea na wazazi wake, kaoa. Kwa baada ya kuoa na yeye changamoto zote hizi kulingana na anavyonijua na tulivyoishi tangia nyuma kabla ya ndoa mpaka sasa hivi, ndio maana hakunikimbia mpaka muda huu. Nilikuwa nimeshamuona, alikuwa na ujauzito wa miezi kama 5 hivi.
Kwa ufupi anavyoliongelea kwamba anachukulia ni miongoni mwa mizunguko ya maisha. Mizunguko ya maisha huwa ina mambo mengi, hujui utakutana na nini kesho. Cha kwanza hilo analolichukulia kwamba lipo, kwamba hata nisingemuoa yeye, kwamba hata huyu mwingine kumbe hii raundi kama ilikuwa ni ya kwangu, basi mzunguko wake umenifika. Pia cha pili anazungumzia kulingana na kunijua mimi na kumjua yule mwanamke aliyokuwa mhusika. Na pia alizungumza kuniliwaza kulingana na hali aliyoiona situation ya siku hiyo kabla ya tukio jioni, alizungumzia jinsi alivyoiona. Kwa hiyo inaonekana ni kama mbinu ambazo watu walipanga kwa ajili ya faida zao.
Kipi kiliendelea baada ya yeye kukukata masikio?
Yaani baada ya kunikata masikio aliondoka naye. Na kwa uelewa wangu kulingana na elimu yangu finyu na mazingira tunavyoishi, ni hali ile ya kuingia katika shirki zile za uchawi na nini na nini. Kwamba huyu mtu ana asilimia kubwa ni wachimbaji wa madini. Kwa watu wenye umri mkubwa waliotangulia wanasema ukiingia na mwili wa mtu, kipisi chochote cha mwili wa mwanadamu katika ile migodi wanavodumbukia hivi, na yale mambo ya elimu zile ambazo wanazijua wao katika elimu za NSTB wanasema elimu za falaki zile, kwamba unakuwa ni wepesi wa kupata mali kulingana na baadhi ya viungo. Na pia wengine wanavodai kwa wenye elimu za hizo wanasema wanakufanya kama vile mtumwa ukiingia kwenye zile elimu za ushirikina zile.
Na wakati alivyoyakata aliyaweka kwenye mfuko au aliyashika tu mkononi?
Kulingana na hofu nilikimbia, na uhakika wa kuwa nayo alipokuwa yuko Arusha, kwa taarifa za watu ambazo tulikuwa tunawasiliana naye, akasema anayo na alikuwa akikaa kwa dada yake, ameanika sehemu fulani. Kwa hiyo watu huwa walikuwa wakifuatilia na wanahakikisha yapo. Lakini sasa kulingana na hizo changamoto sasa za kifedha katika kumfuata, changamoto za kujua kisheria, kwa hiyo inafika mahali ndio hivyo. Lakini masikio sio masikio tu, yani asilimia kubwa viungo vya mwili wa mwanadamu kwa wale wenye elimu hizo za wazee waliotutangulia wanasema zinatumika katika utafutaji wa mali. Na hii ndio pupa ya vijana wengi kwamba mimi niwe na maisha ya juu, kwa anafanya vitu ambavyo viko nje na ile hali ya kiubinadamu.
Hatukuishia kwa mwanaume pekee, bali pia tulipata nafasi ya kuweza kuongea na mke wake juu ya kile kilichomkuta mume wake. Aliweza kuzungumzia mambo mengi. Karibu msikilize.
Kwa majina yangu mimi naitwa Evalina Daniel Nade, ni mke wa Ibrahim Fadhili niliyemhoji sasa hivi. Tuko katika ndoa na mtoto mmoja, na nyumbani ndo hapa tunapoishi.
Huku kunaitwaje huku kwa watu ambao hawapafahamu?
Hapa panaitwa Magugu.
Magugu iko wapi?
Magugu Majengo, kitongoji cha Majengo, kijiji cha Magugu, kitongoji cha Majengo A.
Unaweza ukatuelezea kwa kifupi kidogo changamoto ambayo alipata kaka hapa siku ya tukio? Wewe ulikuwepo wapi?
Siku ya tukio nilikuwa hapa nyumbani, hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa. Ikaweje yani?
Yaani ujauzito wangu wa huyu mtoto ulikuwa na matatizo sana. Kwa hiyo mchana alinisaidia kufua hapa, akaondoka akaenda zake mjini, akaenda kumsaidia mdogo wake kujenga. Ile process ya kuongea na huyo dada mimi nilikuwa nazijua, kwa sababu hicho kipindi cha Humphrey Polepole tulikuwa tunaangalia wote. Na huyo dada akawa anasemaga, jamani, mimi nataka niende shule, chuo nitapataje? To akaambiwa chuo kuna jamaa huyu Humphrey Polepole, ukiongea naye unaweza ukapata chuo.
Kwa mazungumzo, yani mchakato mzima kabla ya tukio kutokea, wewe pia ulikuwa unafahamu?
Mimi nilikuwa nafahamu ni kuhusu tu hiyo apewe namba za huyo baba ili ampigie aongee naye, na ile ilikuwa ni siri, ye hataki mume wake ajue, kwa sababu mume wake hataki yeye aende shule.
Aende shule.
Ila nilichokuja kushangaa sasa, yeye anaongea na huyu hasa, sijui mume wake alikuwa anajuaje, kwa sababu hiyo siku ya tukio mwanaume alikuwa anazunguka na wenyewe wamepigiana simu kwamba baadaye jioni Huyu muda anarudi watapeana namba. Sasa hawajaongelea sehemu watakutana, ila huyu
Kwa nini asingemtumia kwa yeye nani mdada alikuwa na simu?
dada alikuwa na simu, lakini akamwambia njoo unipe na maelekezo jinsi ya kumwambia. Sasa yeye badala ingekuja hapa hivi, yeye akaenda kumtinga kule pale vile shuleni pale. Huyu anatoka mjini jioni anakuja zake nyumbani. Uko wapi, mbona umechelewa? Akamwambia nakuja, niko njiani nje ya shule ya Mikiroi. Dada akatoka kwake akaenda kumtingia kule. Sasa hiyo mume wake ya huyo dada mida ya saa 11 mimi niko zangu tu hapa nyumbani. Anazunguka, mimi anaenda hivi chini.
Huyo dada.
Huyo kaka, huyo mume wake huyo dada. Sasa mimi nikasema huyo kaka anavyozunguka anazunguka nini? Baadaye sasa, baada ya tukio sasa ndio nikajua kwamba kumbe kitu kilikuwa kinajulikana tu kwamba leo huyu watamkamata.
Na ilikuwa ni majira ya saa.
Majira saa 1:00 hivi. Ilikuwa saa 1.
Na baada ya hapo ilikuwa kitu gani ambacho nakumbuka kiliendelea baadaye?
Kilichoendelea hapo, huyu walipomkuta hapo, huyo dada wenyewe wanavyopeana hizo namba sasa, huyo dada akakimbia. Alipomuona mume wake akakimbia. Huyu hakukimbia kwa sababu ilikuwa sio kwa nia mbaya, ni kumpa tu namba, akasema akija hapa hata akinikuta si nitamuelezea kilichokuwepo. Ndio huyu akafika tu, hakumuuliza hili wala lile, akaanza kumpiga kumpiga hapo, ndo kuendelea kumkata masikio. Huyu akakimbia mpaka kwa ndugu zake mjini kule. Alipofika kule ndio hivyo akapelekwa kituo cha polisi. Huyu jirani yangu hapo ni askari, ndio mwenye nyumba hii. Akampigia mke wake. Mke wake ndo akaja hapa hivi akaniambia nenda, mume wako yuko kule kituo cha polisi, ila hakuniambia nini kinaendelea. Labda sijui ndo alikuwa na wasiwasi kwamba katika ile hali nilikuwa nayo.
Kwa mjamzito.
Haya, mimi nilikuwa napika, nikaacha kupika, nikaita Toyo, nikamfuata. Fika huko nikamkuta yuko hospitali. Ndo nikauliza ndugu zake, ndo akaanza kunielezea. Basi ndo ikawa hivyo. Changamoto kwa kweli nilizozipitia kuanzia matukio haya yalivyopata, ni kweli tulikuwa tunalelewa. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunalelewa, maana si Yesu ndio mtafutaji, hatuna kazi, yeye ndio mtafutaji. Ndio hivyo tukawa tunalelewa pale na mama yake, tumekaa ndani ya miezi 3 kule kwa mama yake. Nyumba huku tumetafuta mtu tukamwacha huko. Ndio hivyo mpaka alipopona vizuri ndo akatoka. Ndio hivyo, lakini anahangaika bado kwa sababu si ile simu pia hamna, ambaye wateja wake walikuwa wengi hivyo.
Na sasa hivi changamoto ndo bado zinaendelea.
Sasa hivi changamoto ndio hivyo ni ugumu tu wa riziki. Ila Mwenyezi Mungu anajalia tunakula tunaishi, lakini bado riziki haieleweki kabisa.
Hivyo ndivyo walivyoshare hadithi yao kwa ulimwengu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.